Huyo ni Joyce. Hakuna mwingine. Nafikiria huyo ni Joyce amenitumia zawadi. Sidhani kama kuna mwingine anaweza nitumia zawadi.
Eh? Joyce.
Joyce.
Uko sure ni Joyce, uko sure ama unafikiria?
Sophie. Sophie, Sophie. Huyo hawezi kuwa Joyce, ni Sophie.
Huyo Chantel ni nani? Sasa ndio network imepotea. Jacinta. Sijui Jacinta, sijui Sofia. Eh? Huyo ni nani? Eh, nakuuliza. Eh?
Yes, come in.
Hey.
Ah, how are you?
Ah, good.
You are welcome.
Yeah.
Yeah.
Okay, I'm Chantel. Na nilikuwa nimekuja nataka kusurprise mtu.
Oh, okay. Chantel, have a seat, have a seat.
Hey, thanks. Asante.
Yeah, tunakukaribisha sana kwa studio zetu za Mapenzi Kona.
Aha.
You are most welcome.
Yeah, asante.
Yeah.
Eh, nilikuwa nimekuja hapa vile nilikuwa nimekuambia kwa simu.
Uh-huh. Yeah.
Nataka ku surprise my husband.
Yeah, okay.
Let me use that name by the way.
Yeah.
'Cause tumekaa na huyo boy for long time.
Oh, for a long time.
That's why I need to surprise him.
Uh-huh.
Tunampenda. Yeah.
I can see.
Yeah.
Okay, Chantel, feel welcome.
Yeah.
Feel so much welcome. Kwa sababu sisi kama Mapenzi Kona Studio or YouTube Live, that is our work.
Wow, thanks.
Now this royal test, I can see today it will be so wonderful. Huyu your husband, eh?
Yeah.
Mmekuwa pamoja for how long?
Wow, tumekuwa for almost 8 years now.
Oh, 8 years.
Yeah.
Ah, that's a very strong one.
Yes.
Ndio maana ukasema leo lazima msurprise. Na hata nimeona umekuja na gift.
Yeah.
So feel much welcomed. So what we shall do, kwa sababu this is what we normally do here, kwa sababu si wewe peke yako, kuna a lot of people who have been doing this na imekuwa successful. So but they whatever you are doing is good. So how do you need us to do it? Kwa sababu we have a lot of things yenye huwa tunafanya. Kuna ile ya we call the person and then tuna feature your identity, so yeye mwenyewe a reveal identity yenye huyo mtu mwenye amemtumia.
Yeah.
And then kuna ile yenye tunaweza mpigia ama tumuite hapa alafu tunakuficha and then tunamwambia there's a gift here imeletwa na mtu fulani, alafu ndo utokee boom.
Yeah. Yeah.
So I don't know which one will you choose.
Oh, it's like mi ningependa tumpigie.
Yeah. Tumpigie.
Yes.
Okay, so if it will be that, I will make it simple. I'll call him and then tuone the way forward. Okay. Can I get his number, please? I think this one will be so wonderful.
Wow.
Hey, na hii mapenzi ya siku hizi. Mapenzi ya siku hizi kama ingekuwa hivi ingekuwa vizuri.
Ndio.
Oh, this is the number.
Yeah.
Yeah. Okay, what is his name actually?
Kevin.
Kelvin, eh?
Yeah.
Yeah. Okay, let me call him and then tusikie anasema namna gani. Okay?
Yes.
Can I put it loud? Loud on loudspeaker?
Yes.
Okay. No problem.
Sawa. Sasa bado kidogo.
Yes, hello. Yeah, hope naongea na Kelvin.
Naam, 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 unaongea na Kevin.
Mimi naitwa Justus ama J-Boy na nakupigia katika studio zetu za Mapenzi Kona.
Naam, naam, naam. Mapenzi Kona studio nimezisikia sikia.
Na hapa Mapenzi Kona, what we normally do, tuna deliver a gift on behalf of your mpendwa wako. Tunachomaanisha ni nini? Kuna mtu ambaye anakupenda zaidi na hataki kuleta hiyo zawadi kwako physically. Yeah, so anapitia kwetu ambapo anatupatia hiyo zawadi na tuna deliver kwako come on behalf of him or her. Yeah, so leo Mr. Kelvin umekuwa mmoja wao ambao umefanikiwa kupata hiyo zawadi.
Wow, wow. Kuna mtu mwenye amenikumbuka leo.
So mpendwa wako amesema leo ni siku kubwa sana maishani mwako ambayo ni birthday yako. Je, leo ni birthday yako? Do you know today is your birthday?
Nafikiri leo siku yangu ya kuzaliwa.
Yeah, before tuendelee, wacha nikuimbie kwa wimbo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kevin. Happy birthday to you.
Thank you, thank you, thank you so much bwana. Nimeshukuru sana kwa kunikumbuka.
You are welcome. So Mr. Kevin, before tukupate direction jinsi unavyoweza kuja kupata hii zawadi, so nataka uniambie, maana huyu mtu amesema amekupenda zaidi, na kwa upendo wenye amekupenda anajua pia wewe unampenda, ndio maana akaamua kuchukua hii hatua ya kuleta hii zawadi kwako.
Yes.
So wewe nataka tu mwenyewe uniambie, je, ni nani huyu mwenye unafeel anakupenda zaidi na wewe pia unampenda zaidi mpaka anaweza chukua hii hatua ya kukuletea zawadi na kunukuta zawadi siku hii yako ya muhimu ya kuzaliwa?
Huyo ni Joyce. Hakuna mwingine. Nafikiria huyo ni Joyce amenitumia zawadi. Sidhani kama kuna mwingine anaweza nitumia zawadi.
Eh?
Nafikiria ni Joyce.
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 Uko sure ni Joyce, uko sure ama unafikiria?
Sophie. Sophie, Sophie. Huyo hawezi kuwa Joyce, ni Sophie. Sophie, Sophie.
Uko sure ni Sophie, uko sure ni Sophie?
Ah, no. Nafikiria. Hapana.
Eh.
Umesema ofisi zenu ni gani?
Mapenzi Corner Studio.
Ah, huyo ni Jacinta. If I'm not wrong, Jacinta.
So hebu nikuulize kwanza mzee. Uko na Sophie, uko na Jacinta na umesema umetaja huyu mwingine nani?
Ngoja. Hey, Sofia ni nani? Sofia ni nani?
Babe.
Ati Joyce.
Babe, kumbe ni wewe, Chantel.
Joyce ni nani? Stop. Acha kuniita.
Chantel.
Chantel ni nani? Chantel my foot.
Si ni mama?
Mama.
Ongea na yeye basi. Wako hawa watatu sasa, huyu wa nne haya.
Da, hapa kimeumana. Yes, hello sweetheart.
Joyce ni nani? Joyce ni nani? Oh, Jacinta. Okay. Eh, Jacinta. Then huyo mwingine? Huyo mwingine umesema ni nani? Wacha nikwambie Kevo, tafadhali tu. Kumbe na kuaga huku nikisema oh, niko na Kevo. Kumbe ni malaya wa kwanza. Eh?
I'm so sorry babe.
You're sorry for what? Eh, stop begging me, sawa? Wacha hapo kuni beg beg kila saa.
Sorry.
Kwanza, oh, no, wait.
Sorry, my dear babe.
Ngoja, just babe my foot.
Hello, hello. Shh. Network iko na shida. Hapa sikupati vizuri. Mawimbi yana madhila hapa. Hello. Unanisikia huko?
Yaani, sasa ndio network imepotea, si ndio? Hiyo masaa yote yenye umesikia tukiongea, sasa ndio hello hello network imepotea. So, eh? Kevin. Kevin. Kevin.
Shh. Fanya hivi. Sikusikii. Wacha nipande kwa mti basi.
Kevin.
Ngoja kwanza nipande kwa mti. Network iko na shida.
Yani mimi ni namba ngapi kwa hiyo top 3? Juu hapo hata hujanitaja. Eh? Kevin. Kevin, I'm talking to you. Unanisikiza?
Samahani, samahani. Kata simu, kata simu, niko site. Takupigia nikitoka site. Kuna shida ya mawimbi huko yanaleta shida. Kata simu.
Wewe usinipigie simu, hii si ya Kevo, hii ni yangu. Pia unakasirika hapo, unataka kukasirika na simu yangu. Eh? Shate, mimi nilikuwa nakuomba hivi. Umeona vile mambo hivyo ilivyo. Pole by the way kwa ile iliyopotea, kwa sababu nilikuwa nafikiria this thing itaenda very smoothly na tutapata Kevo akiwa vizuri hivyo.
Yaani kwa hao top 3 hata hajanitaja, mimi ni namba ngapi hapo? Eh?
Wanaume, usijali, but I have solution, eh? Do you think tunaweza invite Kevo hapa studio so that akuje naye mwenyewe atuelezee wewe uko namba ngapi? Maybe unaweza kuwa namba 4 ama ukuwe namba 0 ama kwa hiyo list hata maybe usipatikane. Do you think is a very wonderful idea?
Kaka hapa kimeumana.
Nini?
So wewe sikia wifi wako kashapeleka huko mazawadi zingine huko, mimi ndo huyo na kiherehere changu.
Umeumanaje?
Nishataja wake wangapi hao?
Umemtaja ngapi kwa habari zako?
One.
Haya. Mzigo wewe usikuje kuomba kwangu usingizi.
Saka kaka mimi.
Wewe mwenyewe umetaka hayo.
Tukawa marafiki wakati nipo sawa.
Wewe shida yako hiyo.
Hivi sasa mimi kukija kuharibika sipo rafiki tena.
Ah, mna bwana eh.
Sio? Kaka usiwe hivyo bwana.
Ah ah. Wewe hiyo kwa.
Undugu ni kufanana bwana, sio kufanana bwana. Wewe vipi wewe? Sasa kaka nimeachwa na wewe uniache.
Yes, mpenzi mtazamaji wangu, nashukuru sana kwa maana umekuwa na mimi.
Mungu. Ah.
So umeona dramatic situation yenye imekuwa kati ya Shanteli na Kevo.
Rubbish. Nonsense.
So mimi nilikuwa nataka unipatie your views ama your opinion.
Ah.
Do you think tumlete Kevo hapa studio ili tuone the condition between the two, ama what is your opinion?
Idiot. Kwa takataka ya mwanaume.
Shanteli, tulia kwanza niongee na ma viewers please. Eh?
Kasi.
Wacha niongee na maviewers ndio turudi kwako, okay?
Ni sawa, lakini amenibo.
Pole pole.
Amenibo.
Pole. Pole. So maviewers ndio nilikuwa nasema. Nilikuwa nataka unitumie your opinion hapo, just comment hapo chini. Unielezee ikiwa wewe pia unakubaliana na wazo letu la kumleta Kevo hapa studioni so that tuone reaction yake kwa this situation ya Chantel na yeye.
Yeah.
Na from there anajua tutakuwa vizuri. Pia you subscribe to the channel na please share so that tuone the way forward between Chantel na Kevo. Mimi nashukuru na Mungu akuwe na wewe. Wacha tukutane next part 2 ya this Royalty Test between Kevo and Chantel. Thank you so much.